ولا تحسبن الذين قتلوا في سبيل الله أمواتا بل أحياء عند ربهم يرزقون فرحين بما آتاهم الله من فضله ويستبشرون بالذين لم يلحقوا بهم من خلفهم ألا خوف عليهم ولا هم يحزنون.
الشهيد.
تمنى بنفسي الأبي الأبية وأمني.
Mengi ya kuzungumza. Tulivyokuwa na kikao siku zimepita huko miezi kama vile miwili mitatu, wana wa kundi la da'wa tulijikusanya, watu wa zamani, wa sasa na wa nje, wakawa wanafuata kwenye mtandao. Kwa hivyo tukasema jamani, hili kundi lazima lirudi, hapana kama lilivyokuwa, bali zaidi ya lilivyokuwa zama zile, na inawezekana insha Allahu taala. Kwa hivyo wakawa wametuchagua mimi na shekhe wangu hapa, amesema jina lenye natambulika kwalo sana ni Baba Idi, na mimi nishalihifadhi. Haya, kwa hivyo wakawa wametuchagua sisi wawili mnavyotuona hapa ndio viongozi wa kundi la dawa. Sisi wawili hapa ndio viongozi wa kundi la dawa na katibu mkuu, yani sisi watatu hapa mnavyotuona ndio viongozi pamoja na mwenzetu pale katibu mkuu. Kwa hivyo tukasema, mimi ndio nikamwambia wenzangu, bwana, tusianzie mbali, twendeni nyumbani. Mimi kule na kikosi na sina uoga, maana ikibidi kupanga msafara, sema jamani, mwezi kesho tunakwenda Mzinda, hata ya mguu tunakwenda. Sina uoga, sina uoga kabisa, sina uoga kabisa. Yaani wengine watakuja, lakini kwanza sisi ndio tumeshafika kwanza. Tunatoa shukrani za dhati kwa mashehe wetu ambao wametutembelea siku yetu hii ya leo. Kama nilivyokufahamisheni, mashehe watatutembelea na alhamdulillah wameshahudhuria. Madhumuni mashekhe zetu watatueleza insha Allah ya ujio wao. Lakini mimi nishakunongonezeni kidogo kwa mbali, mnakumbuka eh? Haya, chungeni siri tu. Sasa kwa kweli nina furaha kubwa sana kuwapokea mashekhe hapa. Mimi binafsi na mimi ningoja kujitambulisha. Mimi natambulika. Kinachotambulika kingoji kutambulishwa. Lakini tuna shekhe yuko hapa, tutamuomba inshallah angesimama kidogo atoleni salamu na akwambieni jina lake na ajitambulishe, itakuwa ni bora inshallah taala.
Naam, bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu wa sallam wa barak ala khatamil anbiya'i wa imamil mursalin nabiyina Muhammad sallallahu alayhi wa sallama huwa wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa ba'd. Baada ya kumshukuru Allah na kumsifu na kumtukuza, ziada na rehma na amani za Allah zimfikie mwalimu wetu kipenzi chetu mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallama, yeye na alize na sahabaze na wote waumini kwa ujumla wataofuata mwenendo wake kwa wema hadi siku ya Kiyama. Nasi tumuomba Allah subhanahu wa ta'ala atuweke miongoni mwa hao. Kwanza ninazitoa shukrani kwa shekhe wangu mwalimu wangu Sheikh Abdul Jabbar kunipa hii nafasi ya kuweza kujitambulisha mimi kama mwanafunzi wake, na kuna sura ninazoziona hapa zinanifahamu, baadhi yao ni wanafunzi wangu ambao nimewasomesha hapo Kiange, lakini kwa jina ninaitwa Said Ali, Said Ali, lakini hilo jina halijulikani. Jina ambalo linajulikana jina la mjini Baba Idi. Wewe ukisema tu Sheikh Baba Idi basi hilo linajulikana, lakini ukisema Said Ali hawanifahamu hilo jina. Alhamdulillah, Nadhani sitakuwa mwingi wa maneno, ninaye shekhi wangu hapa Sheikh Saleh, labda anaweza akajitambulisha au akatuhadisia ujio wake na madhumuni ya sisi kuja katika kikao hiki insha Allahu taala. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillah, summa salatu ala nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ama baad, kwa kweli acha pia na mimi nizitoe shukrani kwenu kwa upokezi mwema huyu mliotupa kwa asubuhi hii njema. Asubuhi ilijawa na nuru, nuru iliyokuwa kubwa, nuru ya kielimu. Allahu Akbar. Ni asubuhi njema iliyojawa na nuru inayowathibitisheni na kuwajazieni kwenye nyoyo zenu utambuzi na ufahamu wa kumjua Allah tabaraka wa taala. Hii ni nuru nzima. Mkijikita kwenye elimu hiyo hiyo ya kumjua Allah tabaraka wa taala, Mwenyezi Mungu awajazeni elimu hii na wape fahamu. Nimezitoa shukrani kwa kweli. Hivyo msafara wetu au kujiunga na nyinyi kwa hiyo asubuhi hii ilikuwa ni lengo tu ndogo, au nikasema likawa kubwa, kwa sababu tulipopata taarifa kwa shekhe wetu, kiongozi wetu Sheikh Abdul Jabbar Ramadhan, kwamba anacho kikosi kikubwa kinachoonekana kweli sasa ndio tunakiona, tukasema kuna umuhimu na sisi tujiunge nanyi kwa siku ya leo, kwa malengo kwa kweli ya kusema tujiunge na hiki kikosi katika kazi kubwa, kazi ya dawa. Shekhe katika shughuli zake zote anazifanya, nafikiri neno haliwezi kukosa ni dawa, na yeye ni miongoni mwa watu mashallah, alhamdulillah, aliyetuanzisha shughuli hizi za dawa tulizoziita zama hizo Jamaatu Dawa. Kwa watu wa mjini huko walikuwa wakisikia kundi dawa, mpaka wengine tumelizekea hemo kwa kweli. Alhamdulillah, Mungu anatupa hiyo fursa. Kwa hiyo tukasema hicho kikosi kumbe kinaweza kikatusukuma, kumbe na kikosi kubwa. Nyinyi ni wakina mama au ni wakina dada, lakini tunaweza kuita kwamba hii ni jeshi la Allah tabaraka.
Allahu Akbar.
Ndio liko hapa. Kwa hiyo sawa na mazungumzo yatakuwepo hapa, patakuwa fursa ya kuwatakeni mtukubalieni, tushirikiane kwa pamoja kwa nguvu na kwa dhati, tuweze kusimamisha chombo hiki cha Jamaatu Dawatu Islamia lililoeleweka kwamba ni kundi la dawa. Falillahi alhamdu. Mwenyezi Mungu atujalie na mtukubalieni. Nafikiri kama nilivyosema bwana, hamtoniangusha, nimemsikia hapa. Kwa hiyo ni kikosi.
Najiamini kabisa.
Na inshallah nashukuru jamani.
Allah.
Acha tuingie katika maudhui na maudhui ya siku ya leo. Sheikh atatupa ratiba. Falillahi alhamdu. Wassalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Kwanza Sheikh atupe sabuni ya nafsi, au sio jamani? Tukishamaliza huko ndio tutaingia ingia kidogo katika mengineyo inshallah taala.
Rahmani Rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Amma ba'd, fattaqullaha ibadallahi haqqa taqwa, faman ittaqa rabbahu ala waman a'rada anhu fa inna lahu ma'ishatun danka. Waheshimiwa watukufu Islam, sifa zote kamilifu anastahiki Allah subhanahu wa ta'ala. Ni yeye Mwenyezi Mungu mmoja Anayelitoa jua mashariki huku akililaza magharibi. Ni yeye Mwenyezi Mungu mmoja anayeingiza usiku ndanimo mchana na vile vile anautoa mchana ndanimo usiku. Ni yeye Mwenyezi Mungu mmoja aliyeumba kila kitu na kila harakati inaendeka chini ya amri yake. Nitazitaka ziada na rahma na amani za Allah zizagae maeneo matukufu alipolazwa kiumbe kitukufu aliyeumbwa na Raufu, mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallama, yeye na alize na sahabaze na wote waumini kwa ujumla wataofuata mwenendo wake kwa wema hadi siku ya Kiyama. Nasi twamuomba Allah subhanahu wa ta'ala atuweke miongoni mwa hao, Allahumma amin. Fattaqullaha ibadallahi haqqa taqwa, mcheni Mwenyezi Mungu ukweli wa kumcha. Mwokopeni Allah subhanahu wa ta'ala ukweli wa kumwokopa. Faman ittaqa rabbahu ala, yule anayemwokopa Mola wake, anayemcha Allah subhanahu wa ta'ala kiukweli, mtu huyo Allah tabaraka wa ta'ala anampandisha daraja. Waman a'rada anhu fa inna lahu ma'ishatun dhanka, na yule ambaye anayepuuza utajo wa Allah, anayepuuza maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala, mtu huyo Mwenyezi Mungu anampa maisha madhalili. Japo kiwinje utayaona ni mazuri, lakini kiuhakika wallahi ni maisha madhalili. Hamna maisha mazuri matamu kama watu kutembelea misingi na sheria za Allah subhanahu wa ta'ala. Hamna maisha mazuri matamu kama watu kushikamana na sunna za mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, yeye na alize na sahabazi. Ayuha almuslimun, ndugu zangu waheshimiwa Waislamu, as'adul khalqi a'zamuhum ubudiyatan lillah, furaha iliyokuwa kubwa kwa mwanadamu kuliko furaha zote ni pale binadamu anakubali kujishusha na akakubali kuwa mtumwa wa Allah subhanahu wa ta'ala. Wa kullama kana al-abdu adhallan lillah, na kila mwanadamu, na pale mwanadamu anapokubali kujidhalilisha na akajishusha akakubali kuwa mtumwa wa Allah subhanahu wa ta'ala, kana aqraba ilayhi wa a'zama qadra, hapo ndipo ambapo mwanadamu anakuwaga karibu sana na Mwenyezi Mungu na anakuwa ni mwenye ujira na ni mwenye heshima iliyokuwa kubwa mbele zake Allah subhanahu wa ta'ala. Wal'abdu ajizun an istiqlali bijalbi masalihihi wa daf'i madari. Ndugu zanguni kina mama, hakika mwanadamu hana uwezo wa kufanya eti kwa ujanja wake na nguvu zake afikie katika maslahi anayoyataka yeye binadamu. Hakika mwanadamu hana uwezo wa kufanza libaya lisimdhuru wala lisimfikii. Muhtajun ila alisti'anati billah, mwanadamu kila siku ni mwenye kuhitaji msaada wa Allah subhanahu wa ta'ala. Kila siku binadamu anakuaga anahitaji nini? Msaada wa Allah tabaraka wa ta'ala.
Wallahu wa rahmatullahi wa barakatuhu. Kama inavyotuambia Qur'an, khitamuhu misk, yani vinywaji vya peponi, mtu unakunywa kile cha mwisho kile sasa kumalizia kile, Kinakuja na karehe, unaweza ni miski. Kwa hivyo kila siku umaliziaji unakuwa ni mtamu sana. Na alhamdulillah tunatoa shukrani kwa Sheikh kwa kutupa darsa muhimu sana. Amenikumbusha wallahi ningaliki kijana ndio nilikuwa napenda kutoa hiyo mfano wa hikma. Nilikuwa nasema mara nyingi kule kwetu nyumbani huko Bilimani, nilikuwa naitwa mfano naitwa rekura umusumari. Rekura umusumari. Umeninginia kwenye msumari hivi, takuanguka na nini, nayomba Allah nisamee, Allah ninusura. Ngambia unataka nikunusure, achia huyo msumari. Sasa mtu anasema niuachie tena, anasema kwanza kule chini, we ni nusuru tu. Ngambia a mimi sitaki nikunusuru, mimi nakuamini, acha saa nini. Kwa hivyo mtaenda na hilo neno la kuacha nini, tuone kama utauacha. Kuna misumari mingi roho zetu zimeshika. Roho zimeshika misumari mingi sana. Sasa lazima uachie huyo msumari ili umtegemee nani? Allah. Naam. Kwa kuwa kuna wengi walifika katika hali za hali ya juu, mifano ameitoa Sheikh, ndani ya tumbo la samaki Mtume Yunus. Na hebu naambieni mfumo gani anaweza akafanya ufumo wake wa kumtoa mle mtumbo la samaki? Unaona watu wanajifanya eti ule ndio mfumo mtaalam. Mtaalamu gani angemtoa ndani ya tumbo la samaki Mtume Yunus? Wenzetu wa Biblia wanamuita Yona. Nani angemtoa mtumbo la samaki? Lakini alivyomtegemea Allah, Allah alimtoa ndani ya tumbo la nini? La samaki. Sasa wewe matatizo yako yanashinda matatizo ya Mtume Yunus kweli? Wewe unajitembelea, unapigwa na njaa. Yeye alipigwa na njaa, iko mkasho, tumbo la samaki. Wanasema wanachuoni ni kaburi yenye kutembea. Salam. Yaani hata watu wangetaka wairoe hiyo samaki ingekuwa ni makestio mengi, maulizo mengi. Suala la kwanza ingestahili kwanza localization. Hiyo samaki iko wapi? Na haibaki fasi moja. Mkiona iko pale, ukisema tu hivi, ukigeuka haiko, ishakuwa kule. Wangejua kwenye iko aje. Halafu la pili, mfano wa hizo samaki ni nyingi, kujua sasa yenyewe imemeza ni ya wapi? Kanitafuteni huyo mfumo. Subutu les escrocs gentils. Ni bisuma wote tu. Kwa hivyo watawakkal ala alhayy alladhi la yamut. Ukitaka kumtegemea Allah, alipozungumzia tawakul akataja jina lake ambayo sifa ni kikomo, mtegemee yule ambaye asiyekufa. Kwa kuwa wengine wote utakaowategemea watafanyaje? Watakufa. Naam. Tunayo programu ndugu zangu, kama tulivyosema, alivyosema katibu mkuu, kundi la dawa insha Allah limeamka, harakati inaanza. Sasa tukaona tuwe na basi, tuwe na msingi wa kuanzia, tuwe na msingi wa kupandia ngazi. Na huyo msingi Allah tunamwomba wachague msikiti wetu wa Nyarumanga na kikosi kutoka Nyarumanga. Maana ni msikiti ambao sio wa kawaida, msikiti ambao sio, na kwa kuwa kikosi chenye kimo ndani yake, kikosi ambacho sio, kwa kuwa kinafanya mambo ambayo sio, hata matokeo inshallah yatakuwa sio. Tunakwenda inshallah taala. Sasa tuna programe, tutakuwa tunatembelea vikao vyote vya wakina mama kwa mustawa wa Bujumbura nzima. Nilikuwa nimetegemea kwamba dada yangu mmoja atakuwa yuko hapa na yeye anaongoza kikao, na ana kikao leo leo Jumamosi cha badal maghrib, badal asri. Nilikuwa nategemea atakuja lakini hakutokea. Nimemuuliza Mama Abdullah, ameniambia hakutokea. Hamna shida, tutawasiliana naye ili tupangilie ikibidi. Dafatu yuko hapa? Yuko wapi? Assalamu alaikum. Asante dadangu. Nimekataa kusema jina tu. Tafatu yuko hapa. Ni badal asri ewe. Tulikuwa tuna hiyo program ya kutembelea vikao vyote. Na unajua kuna mithali ya Kiarabu sikumbuki vizuri. Atuyuru ala ashkaliha taqa, kwamba ndege gisi zinavyofanana zina miti yao zinapenda kudemea kwayo. Gisi zinafanana. Ndio maana mimi nimeanza nikasema tunaanzia hapa Nyarumanga, alafu akili yangu Ikaliweka jina la kwanza hapa mbele yangu. Dada nani? Dada Fatu ndio jina lilianza kunijia, nikasema na tutakuwa tuko wote. Ili inshallah tukimaliza programu ya hapa tupange programu ya kwenda kule. Kisha dada Fatu atatuelekeza, jamani twende hapa, twende hivi, twende hivi. Tuvipitie vikao vyote, alafu ifikie siku insha Allah tuandae kikao kimoja japo kwa miezi miwili au mitatu cha kukusanya vikao vyote, sisi wote fasi moja. Mwe mnawaza tukifikia hiyo ngazi, tukiamua sasa kufanya mambo makubwa makubwa yatatushinda kweli? Dada Fatu akisimama na vikosi vingine huko na sisi tuko nyuma hapo. Tunaambia bana, sasa kwa programu ya vikao ndo tunajiita hivyo. Ni mfano natoa, sio programu yetu kwa lakini ni mfano natoa. Programu ya vikao vyote tunataka tujenge hospitali. Hatuijengi. Tunaijenga tena msiku ndogo kabisa, wala msiwe na woga, wala mnatetemeka. Msiwe na woga. Lakini kwanza tutaanza kwanza kujenga nini? Nafsi. Ili mali ikija ikute roho ziko sawa sawa. Tukianza mali bila nafsi, watu watapigana nini? Ngumi. Ndio maana tunabidi tupitie mbikao mbikao, alafu tuwe na kikao kimoja, tukifanya mara ya kwanza, tukifanya mara ya pili, tukifanya mara ya tatu, kundi dawa tuamke. Tukimshamaliza Bujumbura, tunatazama laini ya nje ya wapi? Ya Bujumbura, tunaanza kuingiza mikoani. Mwe mnasemaje kwa steri karibu 7, 9, 8, 10, 10 na ngapi huko? Tunapanda wapi? Gitega. Kwa takbira. Gitega itikisiki jamani. Inatikisika. Alafu tunaambukiza kila mkoa, tunaambukiza kila mkoa mpaka tunamaliza mikoa ya Burundi nzima. Kisha tunaandaa sa gikorane karabutaka, Kirundi cha Buyenzi hicho. Msikosoe, hicho ni cha Buyenzi hicho. Gikorane kile rukokoma. Gikorane ruhonyanganda. Hicho ni Kirundi watu wa Buyenzi najua wanisikie hapo. Utauliza jirani yako atakupa tafsiri. Tunaandaa kikorane sasa cha Burundi nzima. Hapana vya oga, tunakifanyia kwenye uwanja wa mpira. Uwanja wa mpira. Tunamwarifu na rafiki yetu mpenzi, na anamjua jina. Mbona mnasema kwa oga? Ndayishimiye Evariste, Allah mpe hidaya na amwezeshe katika kazi. Allahumma amin. Enam, tunamwarifu mzee, njoo. Gitega anafanyaje? Inateremka Ngozi, Muyinga, Makamba, Karusi, wapi watu wanamiminika pale kwenye uwanja. Kinapigwa sasa gikora cha siku zetu hizo tatu. Sisi ndio tunagharamia kujenga mahema na nini, tunachinja takriban ng'ombe 20. Kandi turabishoboye? Tutavifanya. Sina niko naeleza hivi, mnaanza ni blagi. Kuna siku utakao sema maskini, nakumbuka ile siku tulikuwa tuko wadogo tu msikitini, walivisemaga, utaviona sio ndoto. Insha Allah. Kwa hivyo jamani, ndo makusudio ya mashehe kuja hapa. Kwa hivyo fikra ni hiyo, kuhuisha harakati za kundi gani? Kwa hivyo sisi wote hapa ni wanani? Hamjasema vizuri. Sisi wote ni wana kundi. Msisahau kusema kundi. Ndio zamani ilikuwa inaitwaje? Kundi la dawa. Kwa sisi Waarabu tunaitwa jamaatu dawa. Kwa Kiswahili chetu kundi la dawa. Tuliandaga semina, Sheikh, unakumbuka? Ya kwanza msikitini barabara ya 7. Ilikuwa semina sio ya kawaida. Tulikuwa tumeomba markazi mpaka mkubwa wa Komibuyo wakati akatetemeka. Naenda mimi naingia mbiro yake, Abdujabbar bado ningaliki kijana. Naingia mbiro yake ananitizama, una nini? Nikwambia tumekuwa tunakuja kuomba ruhusa hapa, tunataka kufanyia seminar hapa markazi. Akanitizama, we. Wana watahudhuria msemina sasa Burundi nzima itateremka hapa. Akamwambia wewe unaweza ukaandaa seminari ya hivyo wewe. Wewe Abdujabbar unaweza, alikuwa ni mwalimu wangu ananisomesha. Wewe unaweza kaandaa seminari. Nikamwambia mzee, seminari tumeshamaliza. Watu watateremka hapa.
Allah nisamee na msamee. Unajua binadamu unafikaga tu. Akaniambia hapana, inapaswa kwa kuna watu wako nyuma yako ndio wanataka kunipindua mimi, wanapitia kwako ionekane mwe mnafanya kazi, mimi sifanya hapa markazi hamwezi mkafanyie eko. Akaniambia eti pana watu wako nyuma yangu. Nakumbuka nilikuwa ningaliki kijana, unajua ujana nao nakaa na mambo mambo. Nikasimama mbele yake, nikasimama upande hivi. Nikamwambia unasema kuna watu wako nyuma yangu eh. Mimi wako nyuma yangu ni kundi dawa tu. Hao wenyewe unafikiria hakuna, lakini iwe ni yarize gufatira kwizosi yaragize gute, yarigishijwe. Nikataka mgani mbele yake. Allah nisamehe, ujana ni makosa hayo mbele ya kiongozi. Abdul Jabbar na wewe umepitiliza eh. Lakini nikasema eti wewe so umenifundisha, lakini na kweli COMIBU ya kwanza kuleta kiongozi tu aliapia kwenye uwanja wa mpira ilitoka kata kundi dawa. Burundi nzima iliteremka. Hata nakumbuka wa Six Garage walikuja kwenye uwanja wa mpira ule FFB pale. Wamevaa vitambaa vinaandikiwa ya Allah. Kundi wale wa Six Garage, mnaona wale vijana wale wanakuja ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah. Six Garage waliteremka pale kuja kumuunga mkono kiongozi wao. Na insha Allah tunataka kundi la watu lipange sawa sawa, alafu ndio tutamwarifu na kiongozi wetu Mufti wa Burundi Sheikh Shaban, tutamwarifu na yeye ndo mwanaanzaga neno la ufunguzi. Unajua vitu vyetu gisi biko kabla kila ni yeye ndo tunamkaribisha pale, na tutafanya kama tulivyofanya kwenye kongamano limoja la pekee lilipita hapa Burundi. Kuna mwana alikumbuka eh? Tukaarifu Tanzania, Rwanda, Uganda, Kenya walikuja hapa Burundi. Wengine walikuwa hawajazaliwa hapa. Kongamano tukalifanyia kule kwenye uwanja wa Jabe, kule tunasaliaga laidi, ndio kwenye kongamano tulifanyaga pale. Sasa tunataka hivi tufanye zaidi ya vile. Jule wakati mimi ndo alikuwa amenichagua kiongozi. Na mimi nimejisomea zangu chini ya mti. Na wenye walikuwa nyuma yangu maskini, mashekhe hapa shehe alikuwa bado mdogo sana. Wakina Sheikh Zuberi bado wadogo. Mwenye tulikuwa tuko kidogo Sheikh Swale hapo ndio tulikuwa tunapambana pambana na elimu mkundi letu hatuna shehe hata huyu. Sasa hivi kundi letu wale watu wadogo wadogo wote hivi ni ma sheikh. Mwe mnasemaje hapa? Hapa huu ni mwanzo. Kuna siku kikosi kitaporomoka tena hapa. Njoo cha kwanza nitaambia twende kwanza kule nyumbani kwanza. Wateremke hapa mtashangaa. Mtapanga safa za mashehe. Kundi la dawa tupu. Wale zamani kwa watu wanatembea, mnaona bado mngaliki wadogo, hamjawa na elimu na hamjawa na nini. Mwalikuwa anatubeba kwenye mgongo mwalimu wangu Sheikh Yusuf Mahmud rahimahullah. Huyo ndiye alikuwa anatubeba wapi? Kwa tukipigwa huko tunakimbilia kwa anatuambia tulieni, chapa kazi. Tunarudi tena uwanjani. Mizuka ilikimbiaga Buyenzi, Jasmini, Kereketwa, haya majina watoto wadogo ya juu ya. Ilikuwa inaitwa Jasmine Musical Club. Inapakiwa harusi wanapiga kwenye zero. Wakimaliza kupiga kwenye zero, kesho na sisi tunafanyia kwa muhadhara. Mizuka kichezea hapa, wakimaliza kesho na sisi tunafanyia kwa muhadhara. Mpaka walikimbia. Nakumbuka tumeenda dada mmoja mwimbaji mkubwa wa Jasmine, yuko na harusi. Akainama. Akatutembelea. Nilikuwa naomba kundi la dawa mje mnifanyie muhadhara. Si ndio tulianzaga muhadhara kundi la dawa au sio? Kundi la dawa. Hii na mihadhara na sio kicheni party wala kicheni dawa, a mihadhara. Tukaenda pale. Tukajenga, tukafanya kila kitu. Tulipiga mihadhara pale. Tulikuwa na wadada waimba kaswida special. Zilipigwa pale kaswida mpaka yeye mwenyewe akasikiliza, akatangaza tangia leo sintorudi kwenye nini? Kwenye Jasmine. Na ndio alikuwa mwimbaji wao namba 1. Kwa hivyo vile wetu tukafutilia mbali kwa uwezo wa nani? Kwa Allah. Tunataka turudi uwanjani. Mko tayari? Mko tayari? Na hapo tulikuwa na slogan yetu, bi amwalikum wa anfusikum. Tunaenda kwa mali zetu na nafsi zetu. Sio eti tutaenda mseminari watulipe hela. Sisi tuko tunaenda mseminari tunatoa. Sasa leo wakiwaambia pako seminari watatulipa, hivyo ndio vinatuua hivyo. Kwa hivyo tutakwenda insha Allah na tutafika kwa ufalme wake Allah tabaraka wa taala.